Wa hayati Benjamin William Mkapa na watoto Nicolaus, Steve pamoja na Fidea. Watafuata Mheshimiwa Makamu wa Rais, atafuata Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, atafuatiwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania, atafuatiwa Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, watafuata marais wastaafu Mheshimiwa Mwinyi na Mheshimiwa Kikwete, atafuata Mheshimiwa Job Ndugai, atafuata Mheshimiwa Ibrahim, Profesa Ibrahim, Jaji Mkuu, atafuata mwakilishi wa mawaziri Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, na mwisho mwakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama, mkuu wa majeshi. Mheshimiwa Rais, karibu.
Na mtazamaji wa TBC1, ni wakati sasa wa kwenda kuweka mashada ya maua kwenye kaburi la marehemu Mzee Benjamin William Mkapa kwa taratibu namna ambavyo zimetolewa na mwongozaji wa shughuli hii wa upande wa jeshi.
Wakati huo waimbaji waimbe wimbo unaofuata.
Ndivyo ambavyo wanaenda. Rais Dr. John Magufuli ndio akiwa wa kwanza kuweka, akifuatiwa na Mama Anna Mkapa na taratibu nyingine ambazo zimetajwa hapo, na wale wote waliotajwa kuweka maua kwenye kaburi la marehemu Mzee Benjamin William Mkapa ambaye ameelezwa na rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete kwamba ni mtu ambaye alikuwa ni kiongozi thabiti mwenye utambuzi wa jambo lenye manufaa kwa watu wote na alikuwa shupavu na mahiri. Huyo ni Mama Anna Mkapa, yeye akiweka mchanga kwenye kaburi la mpendwa wake, mume wake Mzee Benjamin William Mkapa ambaye hatunaye tena. Na sasa ni Rais Dr. John Magufuli na yeye anaweka mchanga hapa. Rais Dr. John Magufuli anamuelezea Mkapa kama ndio sababu ya yeye kufika hapo alipo hii leo, na ana maana kubwa kwenye safari ya maisha yake hususan ya uongozi, na yeye ndiye mwalimu yake kwa maana ya mentor wake katika safari yake ya uongozi. Sasa ni watoto pamoja na wajukuu wa Mzee Benjamin William Mkapa wakiendelea kuweka mchanga hapa katika kaburi la rais huyu mstaafu wa awamu ya tatu. Mzee Kikwete pia alimwelezea kama mtu ambaye alikuwa akihakikisha changamoto za mahala fulani zinatatuliwa, hususan huko nyumbani kwa. Haya, huyo pia ni miongoni mwa wanafamilia wa Mzee Benjamin William Mkapa, mtoto wake akiendelea kuweka mchanga pia katika kaburi hili la marehemu Mzee Mkapa. Haya, Mzee Mkapa alimzungumzia, Mzee Kikwete alimzungumzia Mzee Mkapa kama mtu ambaye alikuwa na shughuli nyingi akiwa waziri wa mambo ya nje. Alipata kumfahamu siku nyingi, ila kila alipokuwa akipata nafasi basi ni mtu ambaye alipenda sana kurudi nyumbani kwao kwa ajili ya kuzungumza na wananchi wake hususan wa jimbo aliloliongoza wakati huo. Haya, Mama Samia Suluhu Hassan sasa anakwenda na yeye kwa ajili ya kuweka mchanga kwenye kaburi na kisha atafuatiwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, na wenyewe wataweka hapa mchanga. Na viongozi mbalimbali ambao wataweka mchanga hapa wanaendelea kutajwa hapa. Huyo ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dkt. Ali Mohamed Shein, naye akiweka mchanga akimwambia kwa heri Mzee Benjamin William Mkapa. Utakumbukwa kwa mengi. Na sasa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, naye akiweka mchanga hapa. Ni huzuni na simanzi imetawala katika kijiji cha Lupaso hapa, mahali ambapo alizaliwa mpendwa wa wengi Mzee Benjamin William Mkapa, rais mstaafu wa awamu ya tatu. Na sasa ni Jaji Mkuu wa Tanzania naye anaendelea kutajwa hapo. Huyo ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, naye akiweka mchanga katika kaburi la Mzee Mkapa. Wakati huo tukiendelea kukukumbusha yale yaliyosemwa na viongozi mbalimbali, nilikuwa nikikwambia Mzee Kikwete yale aliyoyazungumza. Alisema pia ni mtu ambaye alikuwa hajali kusifiwa, alitaka yenye manufaa, na anasema alikuwa na uwezo wa kujenga hoja, na anasema alikuwa akimhusudu sana kwa hayo. Huyo ni rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi ambaye anaweka mchanga sasa kwenye kaburi la Mzee Mkapa. Mzee Kikwete pia anasema yeye alikuwa waziri wake wa mambo ya nje kwa takriban miaka 10 na alijifunza mengi kutoka kwake. Anasema alipokuwa akipitia wakati mgumu enzi za uongozi wake ndio alikuwa mshauri wake. Haya sasa ni Job Ndugai, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye akiweka mchanga, huku spika wa Baraza la Wawakilishi kule upande wa Zanzibar naye akielezwa Profesa Ibrahim Juma, jaji mkuu wa Tanzania, naye akiweka mchanga. Viongozi mbalimbali wanaendelea kuweka mchanga hapo, na sasa niendelee kukufahamisha mengine yaliyozungumzwa na Mzee Mwinyi ambaye naye alipata fursa ya kuzungumza. Huyu ni mgombea urais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, naye akiweka mchanga hapo. Alafu na sasa na viongozi mbalimbali wanaendelea kuweka mchanga katika kaburi la Mzee Mkapa. Sasa ni mkuu wa majeshi Venance Mabeyo, jenerali huyu, naye akiweka mchanga hapa akiwa amevalia sare zake za kijeshi. Taratibu zinaendelea kukamilishwa za kuweka mchanga na sasa viongozi mbalimbali wakubwa wakiwa wameweka mchanga. Na sasa ni Askofu Gervas Nyaisonga ambaye ni rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC wa Katoliki akiwa naye amepata fursa pale ya kuweka mchanga ikiwa ni ishara ya kumwaga Mzee Benjamin William Mkapa. Rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi yeye alimzungumzia Mkapa kwamba alikuwa ni mtu mwema, mzuri, mchapakazi, ila alikuwa ni mtu asiyetaka masihara kabisa. Mwongozaji wa shughuli kwa upande wa jeshi ameeleza kwamba kinachofuata sasa ni kufunika sasa kaburi la marehemu Mzee Benjamin William Mkapa. Ama kweli sasa hatunaye tena. Mambo yake mazuri yataendelea kuishi na Watanzania wataendelea kuyaenzi na yataendelea kuwepo hapa katika taifa la Tanzania daima. Rais Dr. John Magufuli na familia ya marehemu wakiwa katika huzuni na simanzi kubwa katika siku hii ambayo hapana shaka itaandikwa katika historia ya Tanzania leo Julai 29 mwaka 2020 hapa katika kijiji cha Lupaso. Mzee Mwinyi wakati akizungumza aliendelea kusema kwamba Mzee Mkapa, Mwenyezi Mungu amsamehe yale yote, ampumzishe akiwa hana doa na karatasi nyeupe, na akawa anaendelea kusema kwamba watu hawana budi kuyaenzi yale mazuri ambayo aliyafanya, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye alipenda sana masuala ya maendeleo. Kuna mwenzangu hapa Paul Alphonse, tukihakikisha wewe unapata yale yote ambayo yanaendelea hapa kwa niaba ya timu nzima ya Shirika la Utangazaji Tanzania TBC ambayo imepiga kambi hapa kwa ajili ya kukufahamisha kuhusu msiba huu mzito, tukiwa katika siku 7 za maombolezo yaliyotangazwa na Rais Dr. John Magufuli.
Na mtazamaji, wakati askari hao wakiweka taratibu za kufunika sehemu hiyo alikolazwa hayati Benjamin William Mkapa, nikukumbushe tu kwamba vile vile viongozi wengine wamezungumza akiwemo Ali Hassan Mwinyi ambaye yeye ni rais wa awamu ya pili, na amewaomba Watanzania kumwombea hayati Benjamin William Mkapa, lakini vile vile kusamehe yote ya kibinadamu yaliyotokea, lakini vile vile amempongeza kwa hatua zake madhubuti alizochukua za kuinua uchumi na